Na mtazamaji wa Manara TV, kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho siku ya Jumapili, Yanga Afrika akiwa mwenyeji dhidi ya TP Mazembe. Mbele yako ni naye Mboto ambaye ni msanii lakini pia ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Yanga Afrika. Mboto, maandalizi naona yamekamilika na nikikuona wewe na Yanga Afrika.
Ni ukweli tumekamilika kwenye kila idara. Jumapili ni ya kwetu kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 6 usiku, ile Jumapili yote ni ya kwetu. Kwa hiyo baada ya hapo tutaiendeleza tena Jumapili kuwa ya kwetu kuanzia saa 7 usiku kwenda mpaka siku inayofuata, alafu itakuwa hiyo wiki yote ni ya kwetu.
Unawawakilisha wasanii wenzako, labda pengine nini ambacho mmezungumza kabla ya mchezo upande wenu kuelekea katika hii hamasa ambayo mmeianza hivi sasa?
Sisi kikubwa ni kwamba tunazungumza na wachezaji, tunawaambia kwamba sisi macho yetu yote yako kwao, sisi tunawatazama wao na mashabiki wote Tanzania nzima, Afrika, duniani kwa ujumla, tunawatazama wao wachezaji, na tuna imani nao sana sana, tunawaamini, tuna imani nao kwa kiwango kikubwa na sio kidogo, kizito haswa. Kwa hiyo wachezaji sisi tuko pembeni yao.
Na kawaida ya kupoa katika michuano hii mikubwa ya kimataifa, mnawaambia nini wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwamba hivi sasa mmeamua kweli kushinda mchezo wa Jumapili?
Kuna ile nyimbo anaimba ile hatupoi hatupoi, na mikono inafanywa hivi ile hatupoi. Sasa sisi hatupoi safari na hatupoi na hatutulii. Yaani tunakiwasha na tunasonga mbele. Yaani ni mbele kwa mbele. Na uzuri hapa nafikiri kutakuwa ni ugomvi baina ya mechi au timu tatu. Kuna AS Vita, Young African pamoja na TP Mazembe. Kwa hiyo sisi Yanga na AS Vita tumeungana, na ndio maana unaona kina Bangala wapo, wamekuja kwa ajili ya kazi hiyo tu ya kumpiga TP Mazembe, kwa sababu wanamjua jinsi gani ya kumpiga na jinsi gani, kwa sababu tunazo, nia tunazo na uwezo wa kumpiga TP Mazembe tunao.
Mmemwona teacher naye pia amewasili naye atakuwepo. Hii inawapa sura gani katika mchezo wa Jumapili? Alikuwepo kwenu na hivi sasa atakuwa TP Mazembe.
Kabla hajawa kwetu alikuwepo kwenye timu nyingine, akaja kwetu, sasa yuko TP Mazembe. Ni Abdalla kumuita Dula tu kwamba hujabadilisha jina. Huyu unaweza ukamuita Dula vipi, alafu ukahisi umelibadilisha jina, lakini lile lile Abdalla bado limebaki pale pale, kwamba yeye mwache tu kama vile ambavyo kabla hajaja Yanga ndio tunavyolichukulia hivyo. Sasa hivi yuko kule ni kama vile hayupo, yani hayupo kama hayupo, na hata akiwepo kama hayupo. Kwa hiyo sisi kupitia teacher tutatumia mifumo ya ambayo walimu mara nyingi huwa hawafanikiwi. Unajua mwalimu aliyemfundisha mbunge sivyo ukienda ukikutana naye sasa hivi kama utanani. Kwa hiyo yeye ni teacher, wanafunzi wake wanafanya kazi.
Wote mna jambo kubwa wiki hii. Nani ana jukumu la kulinda uwanja wiki hii?
Jukumu la kulinda uwanja wiki hii tumewaachia wao, kwa sababu wao tunawatumia kama walinzi. Na unajua unapoitwa mnyama manake wewe unatumika kama mlinzi, manake mnyama kuna mbwa, kuna paka, kuna sungura, kuna wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tumewaweka wao kwa ajili ya kulinda. Sisi jukumu letu ni kucheza na kufanya kazi. Kwa hiyo wao kazi yao kulinda, sisi jukumu letu kufanya kazi.
Kila la heri katika mchezo wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe.
Insha Allah.